Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungieni mikono yenu. Punga tu mkono namna hii. Hata ukiwa umekaa, ukiwa umesimama, punga kamkono kako tu, maana Mungu anatupenda. Mpe Yesu makofi sasa, mpe Yesu makofi sasa. Awali ya yote, bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametusaidia kwa siku zote tano, na leo ni siku ya tano. La pili, namshukuru Mungu sana mno kwa kibali ambacho tumekipata cha kuja kusimama katika viwanja hivi vya King'ori madukani kwa sababu ya kibali hicho ambacho kimetolewa na serikali ya kijiji. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya nishukuru serikali yetu ya kijiji cha King'ori, viongozi wake wote wakiongozwa na mwenyekiti wetu. Nikishukuru pia jeshi la polisi ambalo limeridhia na kutambua kwamba tutakuwepo hapa na wakatupa kibali. Lakini nishukuru Mungu sana kipekee kwa ajili ya watumishi wa Mungu tunaomtumikia Mungu katika mwili wa Kristo bila kujali dini zetu tofauti tofauti. Nimeona neema kubwa ya Mungu kwa watumishi wa Mungu ambao tangu siku ya kwanza, ninajua watumishi wana majukumu mengi sana ya kihuduma na kijamii, lakini wametoa muda wao, tumekuwa pamoja nao, na hata leo inadhihirisha jinsi ambavyo walipotoka kanisani badala ya kupumzika wamekuja hapa. Kwa hiyo nimshukuru Mungu sana kwa hayo. Na pia nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambayo ulielewa semina hii ni ya neno la Mungu na tukakusanyika hapa kwa pamoja. Mungu wa amani awabariki sana. Nachotaka niseme neno moja tu kati kabla sijafungua Biblia. Niseme nimerudishwa hapa na Mungu, na si kwa sababu tu tulipanga utaratibu. Ninakumbuka baadhi ya viongozi wangu wanaelewa, nilikuwa napata neema ya kwenda Marekani mwezi huu. Lakini tulipowasiliana na wale watu, hatimaye Mungu alikuja kuingilia kati, akaniambia lazima kwanza nije hapa King'ori mwezi huu wa 7. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu wakati alikuwa ananisemesha aliniambia neno hili. Ananiambia watu wa Meru hasa King'ori walipokea neno langu kwa uelekevu wa moyo, nimependezwa nao. Akaniambia utarudi tena nikaseme nao kwa ajili ya yale niliyokusudia kwa ajili yao na huduma zao na makanisa na nchi yao. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba nashukuru sana kwa sababu Mungu amenirudisha hapa kwa ajili ya kusudi lake, na ninaamini kila jambo ambalo Mungu alikusudia utayaona, na zaidi ya yale ambayo mimi nimetumiwa kuyanena. Utaona watumishi wengi sasa pia wakiyathibitisha, na hata kwenye makanisa yetu mtaona mambo makubwa sana, na ndipo itajulikana ni Mungu peke yake ndio aliyefanya haya mambo yote. Kwa hiyo asanteni sana na Mungu wa amani awabariki mno. Haleluya. Mko tayari tulete neno la Mungu? Kitabu cha Methali sura ya 17. Methali sura ya 17. Maneno mengine siwezi kuyarudia kwa sababu kiongozi wetu Mchungaji Isaac Nanyaro amesimamia vizuri sana. Mungu amtunze, ambariki pamoja na kijana Noel. Na washukuruni sana na watumishi wa Mungu. Shukuru pia kwaya ya Yerusalemu kutoka Mwanza. Nashukuru pia watumishi kutoka Mbeya na kwaya zote ambazo zimeshiriki pamoja, na akiwepo pia msimamizi wetu pia Mwakasege. Kitabu cha Methali sura ya 17 mstari ule wa 8. 17 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa.
Narudia tena, kipawa ni kama, hapa anaelezea ni kama anataka kutoa ufafanuzi. Kipawa ambacho tafsiri yake ukisoma nyuma ya Biblia yako, kama una Biblia kubwa, kwa maana ni Agano la Kale na Agano Jipya, inasema kipawa ni karama ama karama ni kipawa. Lakini hapa ni kama anasogea kidogo, anakueleza kitu gani ambacho kinabebwa na kipawa, ama tafsiri pana ya neno kipawa ni nini. Inasema hivi, kipawa ni kama kito cha thamani. Na unajua kito, vito vya thamani, si ndio? Ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Alafu kazi yake kubwa, kila kigeukapo hufanikiwa, akifeli. Sema kipawa huwa akifeli. Biblia inasema kila kigeukapo hufanikiwa. Kama kila kigeukapo hufanikiwa, kipawa ni karama. Sawa sawa na ukiangalia mwisho wa tafsiri ya yale maneno kwenye Biblia, nyuma ya Biblia yako kabisa, si ni sawa eh? Sasa kama kila kigeukapo hufanikiwa, kinatembea wapi? Tunaweza kukiona wapi ili tukikikamata tufanikiwe? Sema amina kama unanisikiliza. Ambapo anasema kila kikigeukapo ufanyeje jamani? Ufanikiwa. Napokwenda kuongelea juu ya vipawa na karama, vipawa na karama anayetoa ni Mungu. Mungu anapotaka kutenda kazi yake kuwafanikisha watoto wake, huwa Mungu anaachilia kitu kinachoitwa kipawa. Kipawa ni kitu gani? Kipawa kwa maneno mengine ni kibali. Kipawa ni nini? Ni kibali apewacho mtu na Mungu. Sasa tunapoongelea kipawa sawasawa na Methali 17 ama karama, ni zaidi ya zile ambazo tunajifunza kanisani, zaidi ya zile ambazo mtu anaweza kawa na kipawa cha kunena, kipawa cha maombi, kipawa cha unabii, kipawa cha imani, kipawa cha matendo ya miujiza, kipawa cha kufundisha. Kipawa kinapanuka zaidi ya hapo. Kwa nini? Sababu Biblia inaniambia hivi, ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Huwa Mungu anampa mtu akawa nacho. Tunaenda sawa? Kama anasema ni kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kwa hiyo Mungu huwa anampa mwanadamu kipawa akawa nacho. Na akiwa nacho kipawa ndani yake, kazi ya hicho kipawa kila kigeukapo hufanikiwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama kila kigeukapo hufanikiwa, na Mungu ndio ampaye mwanadamu kipawa, kwa hiyo naweza kusema kipawa ni kibali. Kipawa ni nini? Ni kibali. Kibali ambacho mtu anapopewa na Mungu, Mungu anapomridhia mtu, Mungu anapomridhia mtu hampi hela. Hampi hela. Unapotembea huwezi kukuta maburunguti ya hela haya hapa. Sema basi Bwana Mungu amebariki. Mungu akitaka kukupa pesa anakupa kipawa, anakupa kibali. Na kila unapokwenda unakuwa na mvuto kama sumaku. Kila unachokifanya kinafanikiwa. Sema amina. Bwana asifiwe. Ngoja. Ngoja. Kitabu cha Methali sura ya 3. Kitabu cha Methali sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, alafu nitaruka nitasoma mstari wa, nataka niende na muda vizuri. Methali sura ya 3 mstari wa kwanza, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 4. Biblia inasema hivi, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Mstari wa 4 unasema hivi, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Haleluya. Kwa hiyo kipawa ni kibali.
Huwezi kutembea mtu akasema huyu ana kipawa fulani. Watu wataona kibali. Haleluya. Mahali wengine wanapita wanashindwa, wao ukipita unaweza. Wakati wengine wanapita mahali wananena inashindikana, wao wanapita wananena wanapata kibali. Kwa nini? Kipawa ni kibali Mungu ampaye mwanadamu kwa kusudi fulani. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Nisikilize. Ukisoma kama Mungu anatoa kibali kwa watu, elewa pia Mungu huwa anatoa kibali cha mafanikio kwa watu. Anaweza akawa ameokoka ama hajaokoka, lakini Mungu anatoa kibali. Mtu akawa tajiri, mtu akawa mfanyabiashara mkubwa, mtu akawa mhubiri mkubwa. Ndio maana unaweza ukaona taifa la Marekani lina kipawa cha utajiri, halafu watu wake wametengenezwa kwa namna fulani, wakisikia matatizo fulani wako tayari kuwekeza kuwasaidia. Wanasaidia makanisa, wengine wanasaidia nchi, wanasaidia majeshi, wanasaidia vita, wanasaidia hospitali, wagonjwa, wameenea kila mahali. Kwa hiyo kipawa Mungu anapokiachilia mahali, lengo lake ni kufanikisha mpango wa Mungu kwa kusudi fulani analotaka Mungu, ama kwa nchi yake, ama kwa watu wake, ama kwenye eneo, ama kwenye kanisa. Ndio maana Marekani ameenea kila mahali. Lakini saa ya kwenda mbinguni hataenda kwa kipawa, anaenda kwa roho, kama alimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama hajampokea, anahesabiwa mwenye dhambi kama mwenye dhambi mwingine. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa kitu nasema? Kipawa Mungu anaachilia kwa sababu nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Mungu anapoachilia kipawa kwa sababu anajua watu wangapi watasaidika. Mungu anapoachilia kipawa watu wawe matajiri, maana yake anaelewa hao matajiri wengi wao watawafadhili watu, watawasaidia watu, watasaidia jamii. Unanielewa kitu nasema? Hiyo Mungu anapoangalia kwa ujumla wake, anaangalia kama mlezi wa nchi. Kwa hiyo anapoachilia ile kipawa cha utajiri kwa baadhi ya watu, unakuta watu wanawekeza, wanawasaidia watu wengine. Mungu anafurahia mbinguni. Lakini haimaanishi siku ukifa unaenda kwa sababu ulipewa hicho kipawa cha utajiri halafu ndio unaenda mbinguni. Utakutana na watumishi wa Mungu wanakuhubiri habari njema. Kama umekataa kuokoka, siku ya mwisho Mungu anaambia nimekupa kipawa hichi, ilikuwa kwa ajili ya kusaidia nchi. Ninapokutazama wewe na watazama na watoto wa maskini fulani, na watatazama watu wa fulani ambao wanatakiwa wapite naye kupitia kipawa chako, kupitia msaada wako, ili watu wangu waweze kwenda vizuri. Sema amina kama unanielewa. Kwa nini? Kwa sababu nasema hivi. Jana niligusia nikasema hivi, kuna matajiri ambao Mungu alikusudia wawepo King'ori hii. Kwa sababu mwanzo Mungu aliniambia King'ori hii kuna watu walikuwa na pesa. Pamoja na watu wengine walishika pesa, lakini mji wa King'ori ulikuwa ni watu walikuwepo matajiri, watu wenye pesa, na wengi walikuwa wanawasaidia watu. Lakini maagenti walipokuja katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama, waliwakamata zile fedha watu wakazitengeneza kitu kibaya, zikapotea mikononi mwao. Sasa Bwana akaniambia kesho, yani leo, utaanza kuita ule utajiri warudie matajiri hao. Wale waliokusudiwa utajiri. Nataka niwaambie watu watakwenda kuwa matajiri. Sema amina. Wengine watakuwepo wa makanisani na wengine sio wa makanisani. Utashangaa ni kwa sababu gani? Ili ujue ni kipawa kinaachiliwa ili watu nchi ifanikiwe, maana nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu aliye hai. Kama Mungu amevunja laana Meru, kama Mungu ameondoa wachawi Meru, kama Mungu anapigana juu ya kanisa, maana yake anataka na nchi yake stawi. Sema amina kama unanielewa. Leo utakapokwenda kuomba juu ya kipawa utashangaa. Halafu utashangaa Mungu anavyofungua fursa ya pesa. Kipawa ni kibali.
Utaona kila mtu anasukumwa kwa namna yake. Watu wanafanya kazi, huyu anafanya hivi, unafanya. Unaona watu wanawekeza, unaona watu wanakuwa na pesa, lakini wanaanza kupewa kile kibali, wanaanza kupewa kile kipawa. Pokea kipawa kwa jina la Yesu. Ngoja nisome neno hili. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 2, unaona mtu mmoja wapo alikuwa anaitwa Yusufu, alipewa kipawa. Biblia inasema kipawa ni kitu cha thamani kwake yeye alichonacho, na kila mahali kigeukapo hufanikiwa. Mwangalie mtu huyu aliyekuwa na agano na Mungu, anaitwa Yusufu. Mungu alimuita akiwa kijana mdogo. Unajua historia ya Biblia inavyoeleza juu ya alivyopita, maono yake, ndoto zake, ndugu zake wakamchukia, wakaanza kumpiga vita, baadaye wakamtumbukiza shimoni. Hatimaye baadaye Waishmaeli wanapita kule, ndugu yao Yuda akasema itakuwa sio vizuri mtu huyu tukimuua hapa, damu yake itakuja kudaiwa jamani. Sasa tufanye afadhali tumuuze aishilie mbali, kama amekuwa makwazo kwetu aishilie mbali. Wakasema huo ni mjadala mzuri. Wakamuuza kwa Ishmaeli. Biblia tuambia aliuzwa shilingi ngapi? Lakini akauzwa. Waishmaeli walikuwa wanatokea wafanya biashara, wanakwenda Mashariki ya Kati, wametoka kufanya biashara zao, wakauziwa na mtumwa njiani. Huyu ni mtumwa tunakuuzia. Wakamshika, wakamuuza, akapelekwa Misri. Kupelekwa Misri, wakati ananadiwa, akajikuta anaingia kwa Potifa. Wasomaji wa Biblia wanajua. Akapokelewa kwa Potifa, na Potifa alikuwa ni mkuu wa majeshi. Kwa hiyo akanunuliwa kwa mkuu wa majeshi, akapelekwa nyumbani kwake. Ukisoma hapa unaona Mungu anavyomtofautishaga mtu. Halo, Biblia inaposema Mungu atakutoa kutoka jaani na kukuketisha na wakuu, si kwamba utakuta maburungutu ya pesa njiani. Utakuta Mungu anakuridhia katika ulimwengu wa roho, anakupa kipawa. Kipawa ni kipaji, kipaji ni kibali. Sema amina. Sasa leo ninapoongea namna hii, kutakuwepo na saini, ishara ambayo Mungu atazifanya, na mimi nimefurahia kwa sababu amenihakikishia kuna vitu ambavyo vinakwenda kutokea kwa wepesi. Yule maskini wa mwisho kabisa ambaye alikataliwagwa, Mungu ataachilia kipawa, na kila kipawa iwe ni yeye au watoto wake. Utaona kitu cha ajabu. Kuna kitu Mungu atafanya, alafu maboma yao watakuja kuambia hata boma la fulani, hata fulani naye watoto wake wamefanikiwa. Wachaga wanasema tumbaka. Yaani hata hawa watakuwa wanashangaa mbinu yao ni nini? Mungu ameshuka anaachilia kipawa. Oh, haleluya. Mungu ni Baba Bwana, ni wa ajabu sana. Unajua, akanikumbusha mambo fulani, akaniambia hivi. Nikamwambia Mungu, inakuwaje? Alisema kuna maskini waliosahaulika ambao wamenyanyasika, hawana heshima, na hao nao utawaombea na achilia kipawa. Nikamwambia inakuwa kuwaje? Itakuwa kuwaje? Nitafunie kila kitu nisikosee, maana mbingu ni za kwako. Akaniambia, akanirudia, akaniambia wewe ulikuwa tajiri kwenu au maskini? Unajua nikanywea shu. Unajuaga tube. Tube ni inakaga ndani ya gari, kwenye ganda la ndani, kwenye tairi. Ikipata pancha ile tube ikichoma inalia inatoa upepo. Ama pikipiki ndani ina tube, ama zingine kama si hazina tube, lakini yenyewe imetengenezwa special pia ndani kama tube, ndio maana inaitwa tubeless. Sasa akaniambia we kwenu mlikuwa matajiri? Nikamwambia ilikuwa maskini. Sasa nitasemaje kama nimbeba babangu kilomita 65, si manake maskini? Akaniambia kwani we nimekuinuaje? Nikamwambia baba, si nimenyenyekea. Akaniambia nina watu wengi wananinyenyekea sana.
Lakini nilichofanya, nilitoa kipawa nikaweka ndani yako. Kila mtu anayekuona unapata kibali. Ukaachilia kibali kwa watu wangu. Nikamwambia nimeelewa. Ngoja tumsome Yusufu. Sema amina. Mwanzo ngapi? 39. Twende haraka. 39 Mwanzo. Tasoma mstari wa pili na kuendelea kidogo. Sema amina. Uko tayari kunipa masikio yako kidogo? Asante sana. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Bwana akawa pamoja na nani? Na baadaye utajua ishara ya kuwa pamoja na Yusufu ilikuwa nini? Ilikuwa ni kipawa cha Mungu ndani yake. Kipawa ni kama kito cha thamani kwa yeye alionacho. Sasa angalia. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kwamba anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Maanake mkononi mwa Yusufu, si sawa? Yusufu akaona mema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na vyote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipoweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Anabariki nyumba ya mtu mwingine kwa ajili ya yule mtu aliyeko naye. Kwa ajili ya nani jamani? Ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote huyo Bwana yaliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu. Akayaacha mkononi mwa nani? Wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Sasa ukisoma mstari wa, ndipo jua ile ilikuwa ni kibali. Angalia mstari wa 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Kwa njia gani? Akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Bwana akawa pamoja naye, akampa nini jamani? Kibali. Akampa kipawa. Akampa nini? Kipawa. Ndicho kinachotofautisha Mungu kuwepo katikati ya watu. Kipawa ukiwa nacho, kazi yake ni kufanikisha. Iwe ni kanisani kinafanikisha mambo ya huduma. Iwe ni nje ya kanisa kinafanikisha juu ya maisha, uchumi na kila kitu. Kinafanikisha mpaka uzima. Hakileti mauti. Kwa nini? Angalia uone kipawa upande mwingine. Ukisoma katika kitabu Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa nini? Ili alifanye imara agano lake. Mungu akimridhia mtu anatoa nini? Sumbe, kipawa, karama, kipaji. Anapotoa kipawa, kiwa hata umelala mvua zinataka kuja, kipawa kinakuongoza kwambia lile shamba la pale usipande maharage, panda choroko. Ile shamba la pale mbugani usipande choroko, panda maharage. Kipawa ni tabia ya Mungu ndani, inajifunua kwa watoto wake. Lengo lake nini? Kakwambia kikiwa ndani ya kanisa linafanikisha, kikiwa nje ya kanisa linafanikisha. Unaweza kusema kwani Mungu anapotazama, anatazama anapoanza kuchunga nchi. Sikiliza, alipokuwa anachunga nchi ya Israeli mpaka sasa anawatambulisha wale anaowatoa Misri, anawaambia hivi, ile nchi inayowapeleka Huko Mashariki ya Kati, ile nchi ina sifa moja, imejaa maziwa na asali. Alafu kule hawanyeshi kama huku Misri. Kule kuna mvua ya vuli na ya masika. Nani anayeleta mvua ya mazivuli na masika? Maanake Mungu alikuwa anaitunza ile nchi. Sema amina. Aliachilia kipawa cha kutunza ile nchi. Haleluya, haleluya. Mwaka jana mwezi wa pili, kama sikosei, mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana mwezi wa pili nilitumwa mkoa mmoja wakati mwezi wa pili na watatu mvua hazinyeshagi, miaka nenda rudi. Mungu akanituma mwezi wa pili, nikakuta mwishoni karibu mimea inakauka. Nilipofika nikaeleza yale ambayo Mungu alisema, tukaharibu zile roho. Uwanja ule nilipokuwa nafanyia pale, Mungu siku ya tatu akaniambia hapa ndipo walipoharibu ardhi yangu. Nikamwambia Mungu, ardhi ilikuwaje? Akasema waulize wale wazee, ardhi hii ni kichanga, lakini ilikuwa kuna maji yanatiririkaga, hata wao wanashangaa kama mafuta yanatiririka maji kwenye kichanga. Halafu watu wanalima viazi, wanalima kila kitu, maji yanateremka, hata wajui yanatoka wapi. Mungu akaniambia sasa, wakaja wakailani maajenti wa shetani, wakaungana na shetani. Kwa hiyo waliilanije? Bwana akaniambia hapo wanaposimama waliua watu, walipoua watu wakawafukia hapa, wakafanya zindiko, wakalaani nchi. Nikamwambia kwani ilikuwaje? Akaniambia hivi, Roho wangu Mtakatifu, hata wakati huo hakuna mtakatifu. Mimi nilipoumba nchi kwa upande wa nchi hii ama eneo lile, yeye Mungu asema alikuja kwa Roho wake Mtakatifu akaachilia kipawa cha mafanikio ya ile ardhi. Kwa hiyo Mungu mwenyewe aliibariki ile ardhi, kila alienda kukaa anaishangaa. Kwa nini? Mungu asema nikaachilia kipawa kwa Roho wangu Mtakatifu, kipawa kile kikakaa kwenye ardhi. Sema amina. Sema amina. Hayo tulipofanya hayo kwa siku zile, kabla sijamaliza mkutano, shetani akataka kunichanganya. Akapiga mahesabu, akatafuta kunichanganya. Ghafla watoto wa shule wanaanguka huko, wanaanguka huko, wanaanguka huko. Nafikiri ilikuwa ni siku ya 4. Wakaja walimu na kamati ya shule. Unajua kamati ya shule wengine ni wazazi wa watoto kwenye hizo shule. Wakaja kwenye mkutano, magrupu kama matatu, shule tofauti tofauti. Watoto wanaanguka shuleni, wamefanyiwa maombi ya kila namna, hakuna. Hiyo wakasikia yule mhubiri yuko kule na anatangaza juu ya eneo lile, juu ya ardhi, juu ya ukame. Halafu anasema ukame, nitakapomaliza mkutano Mungu atafanya ishara mwezi huu wa pili. Unasema mvua hainyeshagi mwezi wa pili wewe. Nikamwambia hapa itanyesha na sitaondoka mpaka inanyesha. Sema amina kama unanielewa Bwana. Sikiliza, watumishi wanaelewa. Mungu akikupa neno hakuna sababu ya kuangalia uso wa mwanadamu, unakubali au unakataa. Ezekieli aliambiwa watu nao watuma kwao ni watu wenye shingo ngumu, wana vipaji vigumu. Sio wewe, lakini nasema Ezekieli. Kwa hiyo Mungu akamwambia usiogope, simama kiwima wima. Na mimi nikasimama kiwima wima. Kwa hiyo siku ya 4 wakaja wakasema, wakawaona viongozi wangu, wakamwambia ilikuwa tunamtaka huyu mtumishi wa Mungu, huyu askofu akaombea shule yetu, watoto wanaanguka kama sijui kama nini. Kwa hiyo kila mzazi ameingiwa na huzuni, wanaombewa leo, kesho ndio wanaharibika kabisa. Imebaki mpaka walimu wanapata hofu, naona wao wataanguka au hao hawajaondoka wanatokea wengine, hawajaondoka wanatokea wengine. Karibu nikubali, karibu nikubali. Kasema Mungu wangu, sasa saa ngapi? Na huku niko, wakanishauri unaweza kwenda tu hata asubuhi baba. Nilikuwa natoka kwenye mkutano kwenye hiyo kijiji mahali nilikuwa tumekaa, Mungu aliniambia kukaa kwenye ule uwanja. Nikamwambia kwa nini uwanja kule kijijini?
Kumbe baadaye Mungu ananiambia watu walizikwa pale, zindiko lilikuwa pale. Angeniambia kabla, huenda tungepata shida na yeye. Huenda moyo wangu ungesita. Kwa hiyo baadaye, baada ya muda nilipotaka kukubaliana nayo, Roho Mtakatifu akaniambia hivi, fuata ratiba yangu, waambie hivi, kesho utaomba hapa na wao wawepo wawakilishi wao. Utakapomaliza kuomba watoto hawataanguka tena. Nikamwambia baba asante, lakini kweli wasianguke, naomba wasianguke. Lakini tulipokuja kuomba kesho yake, watoto hawakuanguka tena mpaka na leo. Ishara ilikuwa inanitikisa, lakini Mungu aliitumia ili mkutano ule uaminiwe maneno anayosema. Siku ya mwisho ya mkutano namaliza jioni, naambia sasa leo nitamaliza mkutano haraka, maana leo ni siku ya mwisho ya mkutano na mvua zitaanza kunyesha. Watu wanasema huyo mtu alisema na mkutano ukiisha mvua inaanza kunyesha kiangazi hii mwezi huu. Kwa hiyo watu wakaja wengi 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 wengi. Wao wanafikiri maneno nayosema ni mimi nawatia moyo tu, nayasema mwenyewe nionekane na mimi ni mhubiri, nipate na mimi jina. Sema huyu tutamkamata leo na midomo yake. Wahubiri wa siku hizi wajanja wajanja wanatafuta sadaka, tawakamata. Na mimi nikajitia nguvu kwa Bwana. Saa ile na hubiri, kabla hata sijamaliza nataka kuanza kuombea watu, mvua ikaanza. Sema haleluya! Mungu ni mzuri Bwana. Sasa huo mkoa kila saa wananiomba na watu wenye dini na wasio na dini, wasema huyo ndio muiteni. Huyo ndio muiteni Bwana. Nilienda kuvunja laana Mbeya. Askofu yuko hapa. Saa ambayo nilikuwa naenda mwezi wa 4 ilikuwa mvua inanyesha mpaka miundombinu imeharibika. Serikali ikatangaza sema barabara inafungwa, shule zinafungwa. Saa hiyo Sumbe ndio anapelekwa. Mvua zinanyesha. Bishop wangu yuko hapa. Huyu aliniambia hivi, Bishop, mvua zinanyesha, ahirisha uje mwezi wa 7. Nikamwambia sio mwezi wa 7, ni mwezi huu. Asema sasa watu watatoka wapi na mvua inanyesha baba? Hata kuja kukusikiliza. Unaijua Mbeya mwezi wa 4 au huijui wewe? Nikamwambia anaijua Mungu. Na mimi najua Mbeya kwa njia ya Mungu. Nikamwambia usinivunje moyo Bwana. Mungu yupo Bwana. Ndipo nilipokwenda kumpata mtu mmoja huyo anaitwa Mwakasege. Huyo ndio alibaki, wengine watu walikimbia. Mvua zinanyesha. Nikabaki na pasta wangu hapa. Wengine hata wale ambao walikuwa wako Grace kipindi hiyo, wakakaa pending. Wewe unapiga mchezo ni? Tena wakasema sasa hapo unakuja kutuvunjia heshima. Maana mvua itanyesha hamna mtu. Lakini kampata mtu huyu anaitwa Mwakasege kupitia huyu baba. Kaniunganisha. Nikamwambia unajua nina neno la Mungu. Akaniambia una neno la Mungu, mtumishi wa Mungu. Ananiangalia angalia Mwakasege. Mwakasege naye mtoto wa mjini. Yaani hawa vijana hawa uzuri tu roho anamkamataga. Tena hao watu wa mpakani na Malawi wa. Anaambia baba una neno la Mungu? Nikamwambia ndio. Akasema kama una neno la Mungu tutakuwa pamoja. Huko ananiangalia. Akanguruma kwenye, kwani tutamuona nani? Asubuhi namwambia Mungu, mvua zinanyesha. Sasa nitahubiri. Mungu ananiambia wewe nenda tu kwenye ule uwanja. Mvua zinanyesha cha, cha, cha. Hata ule uwanja tuliofanyia mkutano pastor ulikuwa umejaa maji. Umejaa maji. Yaani mpaka uvue viatu. Umejaa maji.
Tumetangaza kwa redio. Watu wasema ni kama mtu anasema mpuuzi gani huyu anakuja mwezi huu? Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Nikaonekana mpuuzi. Nikamwambia Mungu, ninajua huliagi mboga jikoni. Ukisema umesema. Na mimi nimefika hapa. Naomba kieleweke. Kwa hiyo tukawa kwenye mkutano, ikafika mpaka saa 11. Mtu anachungulia, anakuja na kamwavuli, wako pembeni kule, wengine kule. Nakwambia niliwabembeleza kuwaita, wanakunja suruali zao. Na waita, njooni watumishi wa Mungu, njooni. Hata wengine sio watumishi, unawapaka siagi ili angalau. Sasa utafanyaje? Utafanyaje? Unapewa hekima ya ziada. Njooni wana wa Mungu, njooni watumishi. Sema huyu jamaa naye anatubembeleza sana, wacha tuende. Wanafunika na miavuli. Na mimi hapa nimezuiliwa na kamwavuli. Na spika tuliokodisha vyombo wamezuia na miavuli. Kwa hiyo hata itoe sauti vizuri. Mimi niko tu njoo. Nikitaka nisema nihubiri mstari hata moja, Mungu ananiambia waite, waite waje. Sasa mbona usiku naingia baba? Waite. Sasa nikachanganyikiwa, nitahubirije sasa? Alafu ule ujumbe ambao Mungu alinipa naona kama umeyeyuka, umeondolewa. Shh. Sasa naambia Mungu, hii mambo ya kuja kuebishana hapa sasa matokeo yake nini hapa? Sasa hiyo watu wako manyumbani wananichungulia. Kwa hiyo wakaja moja moja. Nakwambia hivi, kama walifika 50 70 ni neema. Sasa Bwana kaniambia watangazie sasa, unaizuia hii mvua kwa siku zote nne utakapohubiri mpaka siku ya 5 hakutakuwa na mvua. Halafu serikali kama miundombinu imeharibika kwa siku hiyo unapohubiri hapa, watengeneze miundombinu haraka, maana mvua hakuna tena. Niliposema hivi wengine wakaguna, Kama sema unaona sasa manabii wa uongo hao. Unaona sasa. Ndio lichotuitia. Mvua inanyesha. Nikamwambia Baba, umenisikia. Kuanzia sasa hivi mvua ondoka, nyamaza kimya. Mkono wa Bwana uko juu yako. Haijaisha dakika 5 kukawa kweupe pa. Mwakasege huyo hapo na askofu huyo hapa. Wakaanza kusema ala, mbona kama? Basi mbona kama? Sema amina. Kesho yake tunapita na mke wangu kwenye duka. Duka fulani, naambia mama tutafute hata kazawadi ka mtoto kabla ya mkutano. Tunazunguka zunguka. Ilikuwa siku ya 3. Tukaingia. Akasema jamani, hii mnauzaje? Sisi tulinunua kabegi na nini. Nauzaje? Hey, tunapatania bei. Baadaye naambia jamani, si tutaenda kwenye mkutano? Akasema yule mkutano ambao mhubiri yule anazuia mvua. Akasema hey, akasema lazima tunaenda sisi wote hapa tunaondoka. Naambia twendeni wote huko. Haleluya. Kikaeleweka. Mungu akikusanya hakuna anayetawanya Bwana. Mvua zikaondoka. Nakwambia hivi, nikafika wale watu ambao walikuwa naambia kwenye maduka, sema ile mhubiri, na mimi nasema huyo huyo mhubiri tukamuone. Wakaja wakakuta kumbe ni mimi. Sema amina kama unanielewa. Mungu anaenda kuachilia kipawa. Mungu anaenda kuachilia kipawa. Sio tu ndani ya kanisa, lakini katika nchi yote hapa. Katika Meru utaanza kusikia vitu vikubwa. Utaona Mungu atainua watu, wafanya biashara. Utaona watu ambao watamiliki mali. Utaona watu ambao watakuwa na akili ya kutafuta pesa. Kuna kipawa kinaenda kuachiliwa. Baada ya maombi haya, nataka nikwambie unaenda kuwa mtu wa tofauti katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kama unanielewa. Na kila kipawa kwa wale ambao Mungu amekusudia wawe matajiri, mmoja wapo ili utajiri udumu ni lazima Mungu atakuwa na kuongoza kuwasaidia na watu wengine. Itakuja automatically ndani. Utasikia msukumo ndani. Unapotii ile hali, wengine wataambiwa kwenye ndoto, wengine watasikia sauti, wengine wataona watu kwenye maono, wengine wataona kitu fulani. Unapoendelea kutii kufanya, Ndipo kipawa chako kinaendelea na fedha zako zinafunguka. Unashangaa kwa nini? Oh, kwenye kipawa ndipo wanapokuwepo malaika wa kufanikisha. Wewe hujawahi kuona malaika wanaofanikisha Bwana? Kuna malaika wanaofanikisha wana wa Mungu kwa njia ya uchumi. Kuna malaika wanaofanikisha wana wa Mungu kwa njia ya kazi. Kuna malaika wanaofanikisha wana wa Mungu kwa njia ya biashara. Kuna malaika wanaofanikisha wana wa Mungu kwa njia ya maombi. Kuna malaika wanaofanikisha wana wa Mungu kwa njia ya fedha. Ndio maana Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Lazima uwe na connection, muunganiko ambao Mungu anauruhusu, na Bwana anaenda kuruhusu kwenye anga hili, anaachilia kipawa. Ndio maana siku ile ya tatu niliombea juu ya anga hili liwe na furaha, liwe na amani. Watu watakapotajirika, andamane na amani ya Bwana. Sema amina kama unanielewa. Anga limefunguka ndugu yangu. Na nikwambie, wapende wasipende, anga limefunguka. Na kwa sababu anga limefunguka, Bwana anaatamia, na akiatamia anaachilia kipawa. Sikiliza Bwana Mungu alipotaka asiache nchi tupu, alipofufuka. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ile ya ngapi? Sura ya 4, ukisoma mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema alipopaa aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Oh, sema amina Bwana. Hajasema akalipa kanisa vipawa, asema akawapa wanadamu vipawa. Soma neno lako vizuri Bwana, na kupanua fahamu, uelewe Mungu anavyoangalia juu ya nchi. Mungu anaenda kuachilia kipawa ndani ya maisha yenu, ndani ya nchi yenu, ndani ya Tanzania, ili Bwana watu wajue baraka ambazo manabii walitumwa wawe wageni na wenyeji kwenye taifa hili. Unajua zitatimiaje? Bwana anaambia nafikiri itatimiaje? Ndio maana ukiangalia, angalia wahubiri wanaotumwa sasa nyakati hizi, unakuta wahubiri wengine wanatubu kwa ajili ya nchi, halafu wengine wanashughulika na anga, wengine wanapanda magari, wanazunguka Tanzania wakinena juu ya damu ya Yesu, wakiangusha ngome, ajali ziondoke. Halafu watu wanafikiri maaskari ndio wanafanya kazi nzuri. Ni kwa sababu watenda kazi wameinuka na uongozi wa Mungu, na watu wa kimwili maaskari lazima wawekwe kwa namna hiyo. Woo! Sijui kama unanisikiliza vizuri. Sikiliza. Yanaanzaka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana akanipa siri, akaniambia hujajua mwanangu, nilisema nitaenda kulibariki taifa la Tanzania. Ndio maana anapolibariki taifa akaniambia kuna watendakazi niliowaandaa, wengine hawajitambulishi, wajui, lakini kuna watu ambao Mungu anawafungulia milango ya fedha. Anatoka hapa anapanda gari kwenda Kigoma, mwisho wa reli. Mwingine anapanda anapita Mpanda, anapita Sumbawanga, anaenda Tunduma, hata hawajuani. Wengine wanatoka Tunduma wanaelekea Dar es Salaam, wako ndani ya magari, wamelipa nauli kama abiria, lakini wana kazi maalum ambao wamepewa na Mungu. Wa kila anga wanaosimama wanamkamata mkuu anga, wananena, wanavunja yale maagano kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Utafikiri yuko kanisani, lakini yuko ndani ya basi, anapambana kwenye ulimwengu wa roho na malaika wako wanaowafanikisha. Wow, sema amina Bwana. Bwana kaniambia mimi nimeshika nchi, hakuna atakayeweza kuharibu wana wa Mungu tena. Ndio maana unaona jana na juzi nikaliombea kanisa la Tanzania. Asikiaye nafahamu. Nina upeo mkubwa wa kuelewa ambao Mungu amenipa. Ndio maana siku ile ya tatu na ya pili nilisema kanisani kwangu wanakuja watu maprofesa, wana degree, lakini wengine wameweka kuwa mashemasi. Unaweza kusema unafikiri kwa sababu Bwana analiongoza kanisa. Sikiliza nikwambie, nikamwambia mimi na diploma, lakini nataka nikwambie kwa sababu gani? Kibinadamu unaonekana mimi sijasoma sana kama hao wenye maprofesa na degree, lakini wenye ulimwengu wa roho mimi ni zaidi ya degree na profesa, sababu nimepewa kuwa baba. Sema amina. Haleluya. Ulimwengu wa roho nimepewa kuwa baba wa kulea, baba wa kuongoza, kuongozwa Mungu na kipawa chake. Unajua wakati Mungu ananiambia hayo, moyo wangu kashuka, moyo wangu nikamwelewa, nikaielewa Biblia kuliko nilivyoielewa mwanzo. Bwana akaniambia hujajua, hujasoma neno langu. Ninapojia nchi siangalii kanisa, nasema na kanisa, ndio maana linatangazia nchi. Mimi nilipokuwa naiacha nchi, Nilipotoka kuzimu nikiwa na nguvu na mamlaka, nikiwa na funguo za mauti na kuzimu, nililikabidhi kanisa, lakini kwenye kipawa niliwapa wanadamu. Sema amina Bwana. Mungu asipotoa kipawa kwa wanadamu, nani ataendesha ndege zinazokuja? Mungu asipotoa kipawa kwa wanadamu, nani anaweza akasoma akafikia elimu ya kujua madini haya kwa namna hii yatakaje, haya yatakaje? Lazima kiwepo vipawa kwa ajili ya kutawala nchi. Na wengine watapewa hivyo vipawa, hawaendi hata kanisani. Ndio maana akakwambia si lazima uende kanisani ndio upewe kipawa. Kipawa kunapewa kwa sababu Mungu anaangalia generation inayokuja, kizazi hicho kinakaje. Wewe ukimaliza hicho, Mungu akimaliza kazi na wewe, kama hujampokea Yesu unakwenda jehanamu, kipawa kinachukuliwa, anapewa mtu mwingine. Sema amina. Woo! Shangilia Yesu kama unanisikiliza vizuri. Akaniambia nilipopaa juu kabla sijafika kwa Baba, nilichukua vile vipawa nikawapa wanadamu. Nilipowapa wanadamu, nchi zao zikastawi. Vipawa vinasababisha watu wagundue kama hapa kuna mafuta ama hakuna kimafuta. Kipawa. Na hivyo vitu vinatoka kwa Mungu. Watu waliotengeneza ndege, watu waliotengeneza kompyuta, lazima kipawa cha Mungu kiingie ndani yao. Wao wanaenda kanisani au hawaendi kanisani, lazima muelewe Mungu katika upana wa nchi. Ni wa namna ya ajabu sana. Lakini na habari njema kwako. Watumishi hao wanaowaona hawa, ambao watu wengi wamewadharau, Mungu anaenda kuwafanya ishara kama alivyofanya jana. Watu wengi maeneo haya ya King'ori, sijui wapi huko, watu watakuwa nakimbilia, maana watumishi watakuwa wa thamani. Hata wao watakuwa najishangaa, watakuwa na kibali cha tofauti, watamtumikia Mungu kwa furaha na si kwa machozi tena, maana ufalme wa anga umeondolewa. Utamtumikia Mungu kwa furaha. Mungu atafunua siri za ajabu mioyoni mwao, watakuwa vitu vya thamani. Sema amina kama unanielewa. Na baadaye nitawaombea mahali hapa. Mungu ameniruhusu sema waombee mbele ya watu wao. Nitakapowaombea utaona wachungaji wengi wamepita maisha magumu, kama vile hawatembei na Roho Mtakatifu. Maisha yao yanaonekana kama omba omba. Lakini nataka nikwambie, Mungu ni wa ajabu, anawakumbuka watumishi wake. Watu hao wanaenda kubarikiwa. Mtu wa mwisho kabisa labda awe na taxi. Nasema haleluya, haleluya. Na Mungu anapokwenda kuwabariki, hawataangalia zile baraka, watamwangalia Mungu aliyetia baraka. Sema amina kama unanielewa. Na jambo hilo utaliona ndugu yangu, ndipo itarudi ile roho wa utukufu. Sikiliza, Afrika Mashariki nilikwambia, ngoja nikwambie tena, Mungu ataamua inua watu tena Meru, watumishi ambao waaminifu, watumishi ambao watalibeba kusudi la Mungu. Meru iliinuliwa na Mungu miaka ya nyuma, walikuwa walimu wa ajabu. Sema amina. Walizunguka nchi ya Afrika Mashariki na Kati wakifundisha makanisa nje ya nchi na ndani ya nchi. Walikuwa ni walimu ambao wanatembea na Roho Mtakatifu. Hicho kitu kinaenda kurudi Bwana. Sema amina kama unanielewa. Asante Bwana. Asante Yesu. Sijui niseme nini, lakini mji huu unaenda kwa kimbilio, unaenda kwa kimbilio. Mji huu unaenda kupewa pesa, watu watamiliki fedha. Mungu anaenda kujilipiza kisasi kwa kuachilia kipawa, kwa ajili ya kipawa. Ndipo utaona uthamani wa watu unaenda kutokea, maboma ya thamani yanaenda kutokea, familia za thamani, makanisa. Ukiingia hakuna kitu kitakachojificha. Ukiingia kwenye ibada utakuta viongozi ambao wameandaliwa na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na pasta anawajua, wamewekwa kwenye nafasi zao. Wakiabudu wanasema yes, wakati wanapoomba unaona hakuna moto wa kigeni utakayeingia tena. Mungu atajitukuza Bwana. Watu watakuwa wanakwenda Kanisani, kutubu wenyewe kanisani na sio kufuatwa tena kwenye mikutano. Bwana, kuna kitu kinageuka Bwana. Sema amina kama unanielewa Bwana. Mungu ni mwema. Simama kwa miguu yako. Ndio maana wakati mmoja wana wa Israeli wanalia, nasema tutaimbaje wakati wametomeka utumwani? Baadaye wanasema wanaona kama ndoto. Hivi ni sisi kweli au wanaona kama ndoto? Enda kuomba juu ya kipawa. Kuna watu ni wagumu kuokoka. Nataka nikwambie hivi, kuna kitu kinakwenda kupita kwenye ulimwengu wa roho. Muda si mrefu utaona watu wenyewe watajipeleka kanisani. Utashangaa kuna namna ambayo watu watamtaka Mungu wa kweli. Na wakienda kanisani wanaambiwa maneno simple tu, Mungu anatokezea. Kwa nini? Si tu maneno simple, si maneno rahisi. Ni kwa sababu watumishi wake wanajua njia, wamekaa usiku kucha, wanaelewa ratiba ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakisimama wakiongea tu, wanafikiri mbona wanaongea kirahisi namna? Hujajua walikuwa wamepikika kwenye chungu gani. Kumbuka Yesu. Watumishi wanaelewa. Yesu anamaliza kufanya miujiza kila kitu mchana kutwa, na watu wanashangaa, hata maiti zinafufuka. Watu wanafunguliwa mapepo, wanafunguliwa laana mbalimbali. Ikifika jioni anaagana na wanafunzi wake, yeye anapanda porini. Wewe baba, wewe porini unaenda kufanya nini? Na Mungu ameonekana mchana kutwa, badala umshukuru ulale, anaenda porini. Porini kuna mbu, porini kuna nyoka, porini hakuna kibanda enzile, hana blanketi. Ni mwana wa Mungu. Anaenda kufanya nini? Anajua bila uhusiano wake na Mungu hawezi kufanya kitu chochote. Watumishi wanaelewa, Mungu asipojifunua hatuwezi kufanya kitu chochote. Lakini Yesu ni wa ajabu. Ndugu zangu, amefanya miujiza, amefanya kila kitu, amekuwa na wanafunzi wake, amelisha watu 4,000, 5,000. Alafu nafika jioni, labda saa 12:30, saa 1 kasoro, anagana na wanafunzi wake. Yeye huyo, unaenda wapi baba? Anapanda mlimani, hakuna nyumba huko, yuko kwacha kwacha kwacha, anatafuta labda kichaka, anajificha kwenye kichaka. Unajuaje hamna nyoka huko kwenye kichaka? Umbu walikuwa wa kwake kwenye kichaka, baridi, upepo wa kwake kwenye kichaka. Anaitafuta mbingu. Mbingu ikijajifunua inampa ratiba. Kesho yake anashuka, anatembea tu, anagusa hata jeneza, mtu anafufuka. Watu wanashangaa, sema mwanadamu gani huyu? Ushirika wake na Mungu. Utaona ile roho inaenda kurudi. Utakuwa unawatafuta watumishi kanisani, unawakuta watendakazi wengine, unawakosa. Saa ukimwona mtumishi akija kusimama madhabahuni, oh, anakuwa lulu, kitu cha thamani. Amebeba kitu ambacho hawatafanya kwa kujitakia, ni kitu kitakuwa kinasukuma ndani yao. Acha tuabudu pole pole.
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Kabla sijaomba kipawa, nataka kuomba juu ya magonjwa. Nataka niombe juu ya magonjwa. Kuna yale magonjwa yanaitwa magonjwa sugu, na ndio maana mengine tukaanza kushuhudiwa. Kuna magonjwa ya kiroho ambayo yakikaa ndani ya mtu, hata ufanyeje, yanahitaji Mungu mwenyewe. Nataka niseme wale ambao wanajua wamepitia hospitalini, jana tuliomba na wengine na juzi, lakini ningetamani wale ambao ni mara ya kwanza huenda hawakupata nafasi, lakini wana magonjwa sugu na sikupata nafasi ya kuwagusa hapa jana wala juzi, hawakuwepo. Wale ndio nawataka. Wameombewa, wameenda hospitalini, wameshughulikiwa na madaktari wetu ambao wanashughulikia miili yetu, hawajapata nafuu. Wameenda kwa watumishi wa Mungu sio mara moja mara mbili kwa ajili ya mahitaji yao, wakaombewa, naye bado saa ingine kuna nafuu, lakini haijaisha. Hayo magonjwa sugu ndio nataka. Umenielewa? Lakini wale ambao nilikugusa jana na juzi, amini imeshakuwa. Ndio maana nikasema ni kwa vile ni muda wetu tu, ningetamani watu watoe ushuhuda. Lakini pia nenda makanisani kuanzia Jumapili, Jumatano, inategemea ibada inavyofanyika katikati ama Jumapili. Nenda hilo kanisa lolote la watumishi hawa na wengine ambao sengine hawako hapa lakini wanamtumikia Mungu, nenda katoa ushuhuda, watakuelewa. Amina. Amina. Ndio. Lakini kama nimekugusa jana, tafadhali usije. Na wale ambao magonjwa yao sio sugu, lakini una changamoto, iwe ni ya ndoa, ya mwili wako, leo nakuwa na nafuu hapa, kesho na tatizo hili, ni tatizo huko. Nataka huko huko naposimama, ninaona nguvu ya Mungu iko juu yetu. Mungu atahudumia kila mtu. Ili unapoomba kipawa, moyo wako pokee kwa furaha. Na kama una tatizo lolote huko liko, lakini sio sugu kama hawa niliosema, nataka nikwambie basi unaweza ukashika kama ishara, kama ni tumbo, kama ni kifua, ama kama mwili wote, basi utashika kifua chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tazama Mungu wa Ibrahimu, tumekusanyika kwa sababu ulikuja ili watu wako wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ninaomba Mungu, uzima wa kweli unatoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kutoka sasa nguvu zozote za magonjwa yanayosababishwa na mikosi, yanayosababishwa na balaa, kutoka sasa kwa watoto wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo nakataa mauti, mauti iliyonenewa katika maisha yako, mauti iliyonenewa kwenye ufahamu wako, mauti iliyonenewa kwenye usichana wako, mauti iliyonenewa kwenye ndoa yako, mauti yoyote iliyonenewa kinyume na mapenzi ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo na achilia uwezo wa Bwana juu yako kutoka sasa. Kila nguvu yoyote iliyokushikilia katika anga, iliyokushikilia kwenye ufahamu, iliyokushikilia kwenye kiuno, iliyokushikilia kwenye tumbo, iliyokushikilia kila mahali, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaamuru nguvu yoyote ya uharibifu kutoka kwenye kiuno mpaka kwenye kichwa, kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni magonjwa sugu ama magonjwa ambayo bado hayajathibitishwa kuwa sugu, na yaamuru yote kwa mamlaka ya jina la Yesu yanayosimamiwa na mikosi na balaa. Nakataa mikosi na balaa, nakataa laana, nakataa kila uovu kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, mateso yanayokaa kwenye viungo, mateso yanayokaa kwenye miili, mateso ya kupitia watoto wao, kwa jina la Yesu nakataa roho ya mateso, nakataa roho ya mateso, roho yoyote inayonena mateso juu yako, juu ya mwili wako, juu ya viungo vyako, iondoke. Roho ya utasa, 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 na kuamuru kutoka sasa, ondoka kwenye hicho kiuno, kwenye mishipa, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Come out. Kama ni mtakatifu kwa hapa, na wekemea kila nguvu yoyote ambayo kwa namna yoyote ile imezingira watoto wa Mungu, imewafunga kwa namna moja au nyingine. Watu wengine wanaona ambao hawana furaha, hawana amani. Mtu akifurahi anakenua tu meno, lakini ndani ya moyo kama kuna kitu fulani anashindwa kuelezea, hiyo ngome Mungu anataka kuiangusha. Roho yote nayenyima watu furaha, nayenyima watu furaha na amani kwenye miji yao, roho ya faraka ya kila mahali, roho ya faraka inayenenwa juu ya Faraka ya nyumba, inayonenwa juu ya faraka ya ndoa, inayonenwa juu ya faraka ya maisha yako, faraka ya baraka, faraka ya biashara, faraka ya pesa, faraka yote iliyonena kinyume kwa jina la Yesu Kristo, walionena faraka juu ya huduma, walionena faraka juu ya maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Magonjwa ya kila namna, mikosi ya kila namna, laana za kila namna, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, nguvu za giza zilizoshikilia fahamu za watu, nguvu za kipepo, nguvu za majini, nguvu za mapepo, roho ya laana, roho ya kurithi, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya aibu, magonjwa ya aibu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Come out. Roho ya kupoteza ufahamu, roho ya kupoteza ufahamu, roho ya kupoteza ufahamu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliong'ana maneno mabaya usiku kucha juu ya maisha yako, juu ya mji wako, kutoka sasa tunakataa hizo roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Inua mikono yako. Baba, tazama, hawa ni watu wako na hili ni kanisa lako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wema wako ninaomba uachilie kwa watu wako, maana wamesema katika neno lako, ulipopaa juu uliteka mateka ukawapa wanadamu vipawa. Baba, naita vipawa katika jina la Yesu. Naita vipawa ndani ya kanisa.
Naita vipawa ndani ya kanisa, naita vipawa nje ya kanisa, naita vipawa kwa ajili ya watu wako wote, kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa naachilia vipawa, vipawa vya Roho Mtakatifu, vipawa vya kufanikisha, vipawa vya kuinua uchumi, vipawa vya kuwa juu na sio chini, vipawa vya baraka za Mungu, vipawa. Naachilia vipawa. Pokea vipawa, pokea karama na vipawa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nainua maskini, e Bwana, walio chini, waliokataliwa, kutoka sasa na wainua na kuwabariki na kuachilia vipawa juu yao, vipawa maishani mwao. Bwana, naachilia kibali, kibali kwa ajili yao, kibali kwa ajili ya maisha yao. Magonjwa na mateso na laana na mikosi na mauti isitamkwe tena kwako kwa jina la Yesu, wala kwenye ardhi yako, wala kwenye ndoa yako, wala kwenye huduma, wala kwenye kanisa la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nakataa mauti, nakataa mikosi na balaa isitokee, bali itokee chemchemi ya uzima, vitokee vipawa, vitokee baraka. Bwana, nawainua wale waliowakusudia katika eneo hili la King'ori na vitongoji vyake, ambao waliowakusudia kuachilia utajiri kwao, utajiri wa pesa. Baba, naita na wapatanisha na ardhi, na wapatanisha na anga, na wapatanisha na baraka, na wapatanisha na kazi, na wapatanisha na huduma zao kwa jina la Yesu Kristo. Wacha utajiri uitwe kwao, wacha fedha ziitwe kwao, wacha fursa zitokee kwao, wacha kibali kitokee kwao kwa jina la Yesu Kristo. Asiwepo atakayewazuilia, wawe juu tu na wala sio chini, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba mshukuru Mungu tu kwa maneno machache. Shukuru Mungu tu. Shukuru Mungu tu, maneno haya yakateremie kwako. Unapoondoka, unapotembea, yatimie kwako. Na wakati huo naomba watumishi wa Mungu waje hapa, kwa sababu tuko wengi kidogo, siwezi kuwapandisha huko juu, samahani. Nataka msimame hapa tu watumishi wa Mungu. Sogeni tu watumishi wa Mungu. Hata mkipanga mistari miwili sio mbaya. Tujipange tu watumishi wa Mungu. Msikilizeni. Mungu aliniagiza akaniambia watumishi wake wamedhalilika muda mrefu. Kuna watumishi wanaotembea katika kweli ya Mungu. Na kama kuna makosa yalitokea moja mbili, ndio maana ujumbe wa juzi ulikuwa unatuonya. Mungu akaniambia nawaonya, lakini nikiwa kama nimewakumbatia. Mungu alitukumbusha, sio kutuaibisha. Maana hana njia nyingine. Ndio maana akatuweka kwenye uwanja huu. Sasa watu hawatakuangalia kama jana na juzi. Nitangaze kwenu hakuna mauti tena. Ile kuzikazika kila wakati, mshirika anazika hapa anazika hapa, hiyo roho imeondoka katika jina la Yesu. Maana akaniambia Mungu ananiambia wametengeneza, maadui walikuwa wametengeneza roho ya mauti. Alafu anakufa mshirika wa hapa, lazima tuende kukusanyika. Anakufa, kumbe ni kitu kimetengenezewa. Bwana ananiambia watu watakuwa wanakufa kwa saa yake Mungu. Na kanisa mara nyingi na watumishi watakuwa wanaelewa kwamba mtu huyu mwenzetu huyu anakwenda kutwaliwa. Bwana asifiwe. Sio kitu cha kushtukiza ambapo mchungaji akisikia mpaka tumbo inawaka moto, inakuwaje? Na Bwana akaniambia kwa nini walikuwa wanaweka hiyo target? Akaniambia ni kwa sababu amewatafuta, kwa sababu mmepewa kitu cha thamani na Mungu. Kupewa wito kulea roho ya mtu ni lazima Mungu amekuwekea. Bwana akaniambia hivi, sasa wameshindwa, watawakamataje? Wakawa wanaleta mauti kwa washirika ama kwa watu wa Mungu. Hata kama sio mshirika wako, hata kama ni mpagani, akifa mchungaji si anaitwa? Anaitwa tu. Sasa wataenda wapi? Kwa hiyo Mungu akaniambia mbinu walioitumia maadui wengi, waliwaua watumishi wa Mungu wengine kiroho, wengi waliwaua kimwili.
Lakini sehemu kubwa kiroho watu waliinuliwa. Wanauliwa nini? Wanauliwa kile Mungu alichowaitia. Kwa njia gani? Bwana kaniambia hivi, wale ambao hawakuwa juzi. Sasa leo nafafanua kwa upana. Kaniambia hivi, wanapokwenda kwenye misiba unakuta maagenti wamepanga plani. Alafu inapofika wanapomaliza kuzika, wanaambia watumishi wakae upande huu waletewe chakula kwenye msiba. Sikiliza. Kama Mungu hajamchukua yule mtu, ni shetani walimchukua, maana yake wao ndio watawala. Sikiliza. Yesu alipouawa alikuwa anauawa na shetani na sio na Mungu. Ndio maana alipouawa utukufu wa shetani ulijifunua, giza likakaa ndani ya nchi. Umeelewa? Na saa hiyo ndio maana alikuwa analia, Eloi Eloi lama sabaktani, mbona umeniacha? Alimwacha kwa sababu anaenda kubeba dhambi. Mungu ni mtakatifu. Walikubaliana mbinguni. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 10, ulikuwa unakwenda kumnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa. Kwa nini? Ili wafanye kuwa makuhani, wakilishe kuwa makuhani nao wamiliki juu ya nchi. Sasa Bwana kaniambia hiyo ni plani ya shetani. Mtu kama hajauawa na Mungu hajamtoa, shetani akatumia mbinu akamuua yule mtu. Maanake mazishi hayo hata kama watumishi wapo, lakini msimamizi mkuu ni shetani. Maana ndio alifaulu kuua huyo mtu. Kwa hiyo na watu hata kama ni wa kanisani, wanapopika chakula, ulimwengu wa roho uko tayari kuingilia zile chakula kwa roho. Hakuna ulinzi. Kwa nini? Sisi tumeua mteja wetu. Kwa hiyo watumishi wanapoitwa kuandaliwa, ndio plani ya shetani kuwaua watumishi kiroho. Kwa hicho chakula kwa kweli inaweza kuletewa na mama fulani, shemasi fulani, hana shida. Lakini ulimwengu wa roho, anga lile limetawaliwa na yule aliyemuua. Kwa hiyo mnapokula kile chakula kinawamaliza. Bwana kaniambia kama umeitwa kutoka kwenye semina, maneno haya si mazuri na yasema mtakuwa mashahidi hawa. Kama umeitwa na unatembea na Mungu, wacha kula msibani. Sasa mimi sijajaleta fitina, mimi nanena neno la Mungu. Kama Mungu amekuita, unajua Mungu amekuita, akikuruhusu kula, lakini kama anakushuhudia hapana kwa faida ya huduma yako, usile chakula msibani. Watumishi wanatakiwa kwenda kuwafariji watu, na ndio maana saa ingine tunatoaga rambirambi. Kwa nini? Kuna watu wameachwa, wasaidiwe. Sasa nao wanaenda kuandaliwa meza, imekuwa ni harusi. Watumishi wengi wameuawa kwenye vyakula. Sio kuuawa kimwili, kimwili unakuja moja moja, wameuawa vitu vya ndani. Basi ukishauawa kitu cha ndani huna thamani. Utaanza kulijenga kanisa kama unavyoona, si kama Mungu anavyoona. Na nimenena haya, Mungu aliniruhusu ili kanisa liwe mashahidi. Sasa unapowaambia jamani, nyie mbarikiwe, mtu yeyote asimhukumu mchungaji, maana hao wameitwa na Mungu. Kama watu wameandaa chakula ni kitu kizuri, mimi siwezi kuvunja sheria. Waandae, watu watakula sawa. Mchungaji anaweza kukiombea watu wakala. Lakini kama ni shida nyumbani, chakula nyumbani, mtumishi, Mungu anaenda kuwabariki. Na hakikisha mama mchungaji ndio anamwandalia mume wake chakula, ama watu ambao mchungaji anajua hawa wakimsaidia mama mchungaji kuandaa chakula wako salama, maana nyie mnawalea. Usiandaliwe chakula na kila mtu. Saa ingine kabiti bado hakajafunguliwa vizuri, bado kana nguvu ya mizimu, bado kana nguvu fulani ya ukoo. Ndio kako kwa mchungaji kanatandika mpaka kitanda, kanafuafua nguo za mchungaji, utamalizwa. Lakini nachotaka niseme, Mungu aliniambia niwabariki watumishi hawa mbele yenu, ili mtakapoanza kuona wanainuliwa mjue ni Mungu, na asiwepo mtu yeyote atakaye kuja kuwasema. Ukianza kuwanyoshea kidole, Mungu atageuka, atakupiga, ili ijulikane sio kwamba wamekuombea vibaya, ni kwa sababu nimekutangazia uwanjani kwamba mambo yamebadilika juu ya watumishi wa Mungu.
Baba Mungu mtakatifu, hawa ni wapakwa mafuta wako. Mahali ulikokutana nao kawaita, ni wewe ndio unayejua. Sisi leo tunawaona tu kwa ujumla wao ni watumishi wako, lakini Bwana, wengi wamekula gharama, wengi Bwana wamelia mbele zako, imewagharimu vitu vingi, walipata hasara vingi sana wakati unawaandaa. Baba, asante kwa sababu wamelisikia neno lako na uliniambia wasimame mbele ya jukwaa ni wabariki, ili Mungu wa tukufu unapowabariki nao wajue ya kwamba yanapokuja kutokea wajue wewe ndio uliyotamka. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na wainua mikononi mwako Mungu, na wainua mawakili wako chini ya jua mikononi mwako. Neema yako iwafunike na uzao wao na huduma zao, na wabariki kutoka sasa kwenye madhabahu zao, kwenye huduma zao, kwenye maombi yao. Baba, na wabariki kwa jina la Yesu, asiwepo atakayewalaani kutoka sasa. Na wainua juu vile vipawa na nguvu na mamlaka uliowaitia Bwana, wacha yatokezee sasa. Wainue uchumi wao Mungu wa Ibrahimu, wainue maradufu kama alivyoomba mtumishi wako Elisha. Wainue Baba nyakati hizi Bwana kwa ajili ya utukufu wako, maana ni mawakili wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, neema yako iwafunike. Kindarama no sanda rikoma sanda. Na wabariki watumishi wako Bwana, na wainua mikononi mwako na wabariki, na wainua mikononi mwako na wabariki. Neema yako ikawe pamoja nao, wadhihirishe Bwana, wadhihirishe kwa utukufu mkubwa, wadhihirishe mbele ya kanisa, wadhihirishe mbele ya madhabahu zao, wadhihirishe mbele ya jamii, wadhihirishe wanapotenda kazi yako. Wape kibali na kile kipawa, wazidishie kwa utukufu wako. Achilia ushuhuda juu ya maisha yao, watembee kwa utukufu wa jina lako. Utukufu na wewe Bwana sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba na kuwainua mikononi mwako. Na tumshangilie Yesu, tumshangilie Yesu. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Ningependa nifike, taka nifike mwisho. Nanyenyekea mbele zenu. Haya ndio ambayo Mungu alinipa, lakini Mungu atajitukuza. Nilisema juzi na nikarudia na jana, kwa sababu watumishi wa Mungu wako hapa. Ninaona Roho Mtakatifu akinisisitiza tena vile vipawa vilivyokuwa vinafanya kazi mwanzo niliotoa jana mfano. Mungu aliniambia ndani ya mwezi mmoja mtaanza kuona mabadiliko makubwa ndani ya makanisa ya kiroho. Na mtakapoona hayo, kila mtu atakayetumiwa, nyenyekeeni sana. Nyenyekeeni sana. Na mtumishi anapokusemesha jambo lolote, mnyenyekee sana. Ndipo utakaona ustawi wenu na vipawa vyenu vitakavyofanya kazi. Mungu wa amani awabariki. Asanteni. Mungu atulinde, tutaonana wakati mwingine. Amen. Amen. Asante sana.